Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga. Karibu tukusogezee utabiri wa kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Mtibwa Sugar, huku Yanga ikitarajiwa kuwakosa baadhi ya wachezaji wake muhimu kama Bernard Morrison ambaye yeye ameaga akiwa na matatizo ya familia, lakini yeye yupo nchini Ghana huko akizindua foundation yake kwa ajili ya kusaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Lakini mchezaji wa pili ni Khalid Aucho mwenye matatizo ya misuli ya paja, lakini wachezaji wengine ni Joyce Lomalisa Mutambala ambaye anauguza nyonga yake, bila kumsahau Dennis Nkane ambaye aliumia katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, na mchezaji mwingine wa mwisho ni Juma Shabani Soja ya Bemba, naye ana matatizo ya misuli, hivyo Yanga watawakosa wachezaji hao. Hivyo utabiri wa kikosi cha leo cha Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar ni pamoja na Diarra Djigui golini, ambapo beki wa kulia anatarajiwa kuanza Kibwana Shomari mara baada ya Juma Shabani yeye kukosekana katika mchezo wa leo. Beki wa kushoto Faridi Musa Makane anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo kwa kuwa pia Joyce Lomalisa Mutambala ameumia. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa wa David Bryson ambaye Yanga walimsajili kutoka KMC akaanza katika mchezo wa leo, lakini kulingana na kutokucheza mara kwa mara, hivyo nafasi yake inaenda ikachukuliwa na Faridi Musa ambaye kidogo yeye amecheza katika michezo ya hivi karibuni. Faridi Musa alifunga katika mchezo uliopita dhidi ya Azam FC na kuipa ushindi Yanga mabao 3-2. Mabeki wakati bila shaka Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wanatarajiwa kuanza. Yannick Bangala Litombo leo hii tunatarajia kumuona katika eneo la kiungo mara baada ya Khalid Aucho kukosekana katika mchezo huu wa leo, huku pia Yanga ikitarajiwa kumkosa Faisal Salum katika eneo hilo la kiungo. Hivyo viungo wakati ni pamoja na Yannick Bangala Litombo pamoja na Salum Abubakar Sure Boy. Yannick Bangala Litombo namba 6, namba 8 wake Salum Abubakar Sure Boy. Lakini kwa upande wa viungo wa pembeni kwa maana ya winga kulia na kushoto, bila shaka Tuisila Kisinda anatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo kama winga wa kushoto, huku Jesus Duka Peli Moloko akitarajiwa kuanza kama winga wa kulia. Kwa upande wa namba 9 au mshambuliaji wa mwisho ni Fiston Kalala Mayele, huku namba 10 wake akitarajiwa kuwa Stefani Azizi Ki akitarajiwa kucheza kama namba 10. Wachezaji ambao wanatarajiwa kuwepo katika eneo la benchi ni pamoja na Gael Bigirimana, bila kumsahau Abutwalibu Msheli naye pia anatarajiwa kuwepo katika eneo lile la sabu. Clement Mzize kama kawaida yake striker ambaye ni chaguo la pili sasa hivi kwa Yanga anatarajiwa kuwa katika eneo la wale wachezaji wa akiba, bila kumsahau pia Dickson Ambundo na Yusufu Athumani pamoja na Baka Ibrahim Bacca ambaye ni beki wakati. Kwa upande tukutajia sasa kikosi moja kwa moja. Namba 1 Djigui Diarra, 2 Kibwana Shomari, 3 Faridi Musa, 4 Dickson Job, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Yannick Bangala, 7 Jesus Duka Peli Moroko, 8 Salum Abubakar Sure Boy, 9 Fiston Kalala Mayele, 10 Stefan Aziz Ki na namba 11 Rosen Tuisila Kisinda. Kila la heri Yanga katika mchezo wenu wa leo, kila la heri Mtibwa Sugar katika mchezo wenu wa leo.